Or has the sanctuary been picked clean?
Thank you for that report, Marion. Well, the call for Mijikenda unity is steadily gathering momentum, with leaders from across the community rallying behind a renewed people-driven process anchored on culture, heritage, and collective welfare. Tobias Chanji has that story.
Eminent persons, professionals, traditional leaders, youth, religious leaders, and women from the Mijikenda community have united behind a renewed push for cohesion among the nine tribes by also honoring the late Ronald Ngala at his Vishakani home, Kaloleni, Kilifi County. An organizing committee representing all the nine Mijikenda tribes, plus the family of the late Mijikenda leader, Ronald Ngala, have already toured the venue of a major unity meeting scheduled for December 26th.
Ni shughuli ambayo tunaikaribisha kwa moyo moja na tunaelewa Wamijikenda wakizungumziwa mambo ya umoja inamaanisha nini.
Sisi kama Wamijikenda ambao tuko na kabila zetu 9, kwa muda mrefu tumeweza kuzungumza na sauti tofauti tofauti.
The site bears deep historical significance, serving as the final resting place of Ronald Gideon Ngala, the founding father of Majimbo politics and a revered nationalist.
Tufunge vishutu vyetu, tuvae mahando yetu. Wazee tuvae nguo zetu zile za kitamaduni za Kimijikenda. Usije hivi tu, uje umevalia kabisa nguo za Kimijikenda.
Muda mrefu vijana tumekuwa tumeachwa nyuma, lakini tukae tukitambua kwamba wazee wa kaya wakishaondoka, sisi vijana ndo tutakuwa wazee wa kaya.
Apart from honoring their past leaders, they say that this celebration will be used to propagate the unity among the Mijikenda. Tobias Chanji, KTN, Mombasa County.
And residents of Thome Estate located